Sasa si tuende tupange.
Mohamed Hussein alifikishwa mahakamani jana akiwa amefunikwa kichwa kujibu mashtaka dhidi yake kuhusu madai ya kuhusika na njama ya jaribio la kumuua Idris Mukhtar. Na hapa naibu msajili Faith Mugongo aliamua kesi iendelee licha ya Hussein kutoonekana uso.
Yes, he is the suspect. The investigating officer here.
We are satisfied because we have availed him pursuant to, and the councils have confirmed that this is the right person we have availed.
Aidha, mmojawapo wa maafisa wa upelelezi alilazimika kuithibitishia mahakama kwamba mshukiwa ndiye aliyekuwa amesimama kizimbani. Familia yake mshukiwa ilihofia kwamba maisha yake yamo hatarini na hivyo iliwabidi wamfunike uso.
We hope on 6 they bring the right person to court. On a light note, don't put that on the
Yeah, it's on a light note, yeah.
Hofu hiyo inatokana na mshukiwa David Mwai kufariki akiwa korokoroni. Mbali na hayo, LSK imetaka mashahidi wote wapewe ulinzi wa kutosha.
Due to the sensitive nature of the case and the recent death of a key suspect, David Mwai, who allegedly committed suicide in a police cell, that all witnesses to this case be placed under witness protection during the period in which the proceedings are ongoing.
LSK pia inazitaka idara za usalama zikamilishe uchunguzi haraka na kushtaki washukiwa.
So much, and thank you for being patient.
Yes.
Thank you.